Wale ambao wananitisha mimi huwa sitishiki, wanatutisha watatuua, kwani hakuna kila binadamu atauonja umauti. Kwa hiyo nataka kuambia kupitia chombo cha habari, waache hayo mambo yao, waniache mimi niombe kura, waniache mimi niwe salama.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lyamwike naye alikuwa na haya ya kuzungumza mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa Asha Baraka.
Ni changamoto sana. Hata mchana kuna mtu amenipigia anasema kuna mtu katika kampeni amezungumza maneno mazito mazito, akimtuhumu mtu, akiongea maneno magumu sana dhidi ya mtu mmoja, na mimi mwenyewe nimejisikia vibaya, nikasema nitafanya kila namna niongee na vyombo vya habari kuweka mambo sawa.
Sasa mara baada ya kusikia hayo, tumsikia Asha Baraka yale ambayo aliyazungumza kwa urefu zaidi.
Wako watu wanataka kunikatisha tamaa. Sasa nitake kuambia tu kwamba wale ambao wananitisha mimi huwa sitishiki. Ukiacha na mpira pia mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo mimi huwa sitishiki kabisa. Kwa hiyo kwamba vile vitu ambavyo wanafanya dhidi yangu au dhidi ya watu wengine, ndio maana nimezungumza na media. Wanatutisha watatuua, kwani hakuna kila binadamu atauonja umauti. Kwa hiyo nataka kuambia kupitia chombo cha habari, waache hayo mambo yao, waniache mimi niombe kura, waniache mimi niwe salama. Wana Simba wenyewe wataamua. Kama wana Simba wenyewe wataamua, mimi basi naendelea na shughuli zangu. Mimi ni mtu wa burudani, kwa sababu mimi najitoa na nimejitoa sana. Nimeacha shughuli zangu nyingi za biashara, za nini, za siasa kwa ajili ya Simba Queen ili kusimamia mpira wa wanawake. Sasa mimi sitotishika, nasema mimi ni Asha Baraka, Iron Lady, nitaendelea kupambana mpaka tarehe 29 itakuwa mwisho wangu. Lakini hichi nimeamua nikisemee kwa sababu ndio propaganda inayotembezwa. Bodi hainitaki, bodi hainitaki. Sidhani kama kuna bodi hiyo, labda hiyo bodi itakuwa ni bodi gani isiyotaka maendeleo. Sijawahi kugombana hata na mjumbe mmoja wa bodi. Ni mtu ambaye nimefanya kazi kwa uadilifu, kwa umakini, na nimefanya kazi kwa kujitolea bure. Silipwi mshahara mimi. Mimi nafanya kazi bure na naweza nikasafiri bure kwa sababu napenda sports, nimekuwa ndani ya sports, nataka maendeleo, nataka maendeleo pia watoto wetu wa kike, kwamba mpira ni ajira, mpira ni biashara, ili wao pia ambao hawakuweza, wacheza mpira wengi wa kike wametoka katika familia za kwetu za kimaskini, ili wapate ajira kupitia mpira wa miguu. Pale nimepambana, wana mikataba mizuri, wana mishahara mizuri, wanaweza. Unapoingia kwenye bodi na wanawake, wanaume wengi, lazima uwe mwanamke jasiri na uwe mwanamke mwenye kujua kujenga hoja na uwe mwanamke makini. Naambia wana Simba wote, nikichaguliwa kwa mara ya pili, cha kwanza nitawajengea uwezo wale watoto wa kike, kwa sababu unaweza ukapata injury. Kuna wachezaji walikuwa na miaka 17 wamecheza kombe la dunia under 17 ambao wako Simba Queen. Wanao wametoka katika familia kama za kwangu. Kwa hiyo wale wanawake lazima tunawatengenezea project, na ndicho kitu ambacho kinafanya niende kugombea tena mara pili. Tunataka tuwajengee uwezo. Kama wewe unapenda UMC utakuwa MC. Kama unapenda upambaji utakuwa mpambaji. Tutakupeleka tuhakikisha kwamba unafanya kazi zile za ujasiriamali ili mpira utapoisha uweze kufanya zile kazi za ziada kwa ajili ya familia yako wewe mwenyewe binafsi na wale watoto. Kama mnavyoona Simba Queen. Simba Queen sasa hivi mimi nimewaweka kike. Nyinyi wenyewe mnawaona kwenye TV sasa hivi wanaweza, wamejiweka kike, wanajiposti, wamejiweka katika mitandao ya kijamii, wanaonekana na wanafanya kazi kwa umakini. Kwa hiyo watapomaliza mpira unapokwisha, aidha umeumia au muda wako umri umeongezeka, upate shughuli ya kufanya. Ambaye anataka kwenda shule atakwenda shule, ambaye anataka kufanya vitu vyovyote kwa ajili ya kujiendeleza mwenyewe. Ndicho kitu ambacho tumepanga kufanya, na nimeshaongea na Fatma Dewji, Mohamed Dewji ambaye ni dada yake mwekezaji wetu, anisaidie katika hiyo project ya kuwajengea uwezo watoto hawa wa kike ambao ni wachezaji mpira hususan Simba Queen, ili hata timu zingine nazo au Watanzania wote Watanzania wengi waweze kusupport. Nikisema kusupport, mtu atapoona kwamba mchezaji fulani anacheza mpira anaweza kuingia kwenye klabu yoyote, na klabu ya Simba Queen ikiwa kubwa, ikiwa imefanya mambo ya maana makubwa, vilabu vingine navyo vitafata, navyo vitafanya mambo makubwa. Kwa hiyo utakuta tumeongeza pia ajira ya wanawake kupitia mpira wa miguu ambao ni mpira ambao unakuja kasi sana katika Afrika. Wote tunajenga nyumba moja. Maendeleo tunayofanya ni maendeleo ya Simba. Simba ni kubwa, Simba ni brandi kubwa.
Mimi sitegemei mtu unakuja kwenye mkutano wa kampeni unakuja kufanya fujo, au unakuja kwenye mkutano wa kampeni ya mpira wa miguu unakuja yani kama vile makundi fulani hivi. Unajua hata kwenye siasa kuna makundi ya mtaani ya kuja kufanya fujo. Sasa watu wanataka kufanya fujo kwenye uchaguzi wa Simba. Niwaombe tu wale ambao watakuwa ni kama wasimamizi wa uchaguzi wajaribu hata siku ambayo tunafanya uchaguzi tarehe 29 walete ulinzi, kwa sababu unakuta huko ukienda kuomba kura watu wanaanza wanazomewa, watu wanafanywa fujo. Tulia, umekwenda kwenye mkutano wa mtu, tulia, muulize maswali akujibu. Kama una kitu ambacho umekiona wewe kina tofauti, tulia, uliza maswali utakavyo ujibiwe, lakini usije kwa watu unaenda kuwazomea watu. Mimi kwa bahati nzuri sijazomewa, lakini wako wagombea wenzangu naona wanaenda kwenye mikutano wanazomewa. Sasa kwa nini umzomee mtu ambaye analeta maendeleo ya mpira? Msikilize, toa hoja, uliza swali kama vile kaka anavyoniuliza swali na mjibu kwa uzuri, kwa ustaarabu. Nia yetu ni kujenga mpira. Mpira sio vita, mpira ni starehe. Mimi napenda mpira na burudani, ndio starehe yangu. Sina starehe yote, sinywi pombe, siendi klabu, sifai nini. Ukiachana na bendi yangu ambayo ni ya Twanga Pepeta, ambayo ni kwa sababu ni changu nimekianzisha, ndio nachokitembelea. Lakini mimi napenda burudani, napenda na mpira. Na mpira nimeanza kwenye manetiboli, basketball, nimecheza riadha, nimefanya michezo mingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye damu, ni starehe yangu, na ndio maana napenda, na ndio maana nimeamua kutumikia hasa kwa upande wa mpira wa wanawake. Na mimi nimetarget sana wanawake ili wasonge mbele. Nimetarget mpira wa miguu kwa wanawake.
Sasa mara baada ya kumsikiza Asha Baraka, tumsikie upande wa Boniface Lyamwike mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa uchaguzi ndani ya klabu ya Simba. Yeye amelipokeaje hili ambalo Asha Baraka kaweza kulizungumza?
Mimi bahati mbaya Asha Baraka hakuniambia hiyo habari, hajawahi kuniambia.
Ndio.
Asha Baraka amekuwa mjumbe kwenye uchaguzi uliopita, alipata nafasi hii. Kwa ni mtu ambaye tuna mawasiliano ya kindugu, lakini mimi hajawahi kuniambia kuhusiana na hiyo habari.
Basi ndo amezungumza bwana na vyombo vya habari, nasi tukashtuka tukasema mwenyekiti bwana tumuulize, kwa sababu kama wajumbe hawa ndo wanaopiga kampeni kwa nia nafasi, alafu wanafika hatua ya kutoka mbele ya vyombo vya habari kusema wanatishiwa kuuliwa, kitu ambacho kinashtua sana mwenyekiti.
Ni changamoto sana. Hata mchana kuna mtu amenipigia anasema kuna mtu katika kampeni amezungumza maneno mazito mazito akimtuhumu mtu, akiongea maneno magumu sana dhidi ya mtu mmoja, na mimi mwenyewe nimejisikia vibaya, nikasema nitafanya kila namna niongee na vyombo vya habari kuweka mambo sawa.
Lakini mwenyekiti, mimi nakumbuka wakati unafungua kampeni ulitoa kauli kabisa ukasema unataka kampeni za kistaarabu.
Hilo nililisema na nimekuwa nikirudia na kurudia na kurudia siku zote.
Sasa haya yanakwenda mbele, kwa sababu ukiacha la Asha Baraka hili la kusema kwamba watu wanamtishia kumuua, lakini pia wako nafasi wagombea wenyekiti huku unasikia mara huyu mwizi, huyu ana kesi, unasikia hawa sijui wezi, yani kuna vitu unavisikia kidogo havijakaa sawa sawa mwenyekiti.
Mimi niseme kitu kimoja, nitumie nafasi hii kueleza kwamba kama nilivyosema, nataka nilifungua kampeni kwa mujibu wa sheria, kwa kanuni zinazoniruhusu, kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi. Nikasema kampeni ziwe za kistaarabu, nikasema wazingatie katiba ya Simba, kanuni za uchaguzi za Simba, wazingatie na sheria za nchi. Hivyo ndivyo vilivyotakiwa kufuatwa. Iwapo kama mtu anafanya kitu tofauti, mimi nafikiri mtu yeyote anayekosewa anatakiwa kuconsult vyombo vinavyohusika jinai. Umeona?
Ndio.
Vyombo vya kisheria vinavyohusika. Iwapo mtu anajua kwamba amekuwa offended kwa namna yoyote ile, asisite kwenda kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu yapo mambo ambayo mtu akiyasema na kuyafanya anakuwa amevunja sheria za nchi. Sasa akiwa amevunja sheria za nchi, mimi huko siingii, kamati ya uchaguzi haingii.
Lakini mwenyekiti, wakati unaruhusu kampeni kuanza, ulisema kwamba mliketi mkaangalia masuala ya maadili, mlitoa nafasi kwa watu kuweka mapingamizi pia. Kwa hiyo kama uliruhusu uchaguzi uendelee, ukatangaza wagombea wote wale, maana yake wale wote walikuwa safi.
Walikuwa ni watu safi. Kuna wakati mwingine unakuta kuna Clip nyingine nimeziona, unakuta sio mgombea anayesema maneno hayo, unakuta yanasemwa na mtu mwingine wa pembeni ambaye mimi kimsingi sina mamlaka naye yeye. Kwa mujibu wa kikanuni, mtu hajagombea, yeye ni mwanachama tu wa Simba. Ninafikiri Simba kwa sababu ina kamati yake ya maadili, kama mwanachama wao anafanya kitu cha namna hiyo, kama kuna code zozote ambazo zinaweza zikamdhibiti basi na zitumike. Lakini mimi binafsi sijamsikia kati ya wagombea akiwa anatoa kauli ngumu ngumu hivyo, mgombea kama mgombea. Sasa wale wapambe au watu wanaoambatana nao au wale ambao wamewashika, kwa maana wanafanya nao kampeni, wakiyafanya mambo hayo, panakuwa na ugumu kidogo. Lakini mwisho wa siku ningeweza kusema kwa kuwa wanafanya kwa ajili ya hao, basi waanze kubehave, wafuate utaratibu na waheshimu taratibu, waheshimu kanuni, katiba ya Simba na katiba ya nchi.